Amempa huyu mzimu kuku. Hey, ewe. Ni wazimu ama ni nini? Mara kuku mara sufuria.
Rekebisha ulimi yako venye unaniita ita ati wasimu. Mimi ni wasimu ya nyanya yako.
Naona kuku mbeba kuku, sufuria sijui nafikiria
Sifuria na kuku inakuingilia wapi? Hii ni barabara tunakutana kila mtu anapi. Wewe unashita na mimi nikipita na viti yangu hapa.
vyako, lakini nafikiri labda umeiba, kama si kuiba labda wazimu ameokotana vitu vya watu.
Eh eh. Wewe nakuona wewe una mtomo sana wewe. Hata ukai wa area hii wewe. Wewe unakaa ni mtu ya Mombasa wewe.
Sawa basi, pole, naomba niuzie kuku huyu na
Mimi hii ni matarau unanifanyia mimi ama unaniongelesha namna gani? Kwa mtu Mluhya ukimwambia kuhusia kuku ni kama umemwambia kuhusia roho yake.
kumbe ni Mbaluya. Aya basi. Sawa basi.
Usilete matarau kwa kabila yangu. I'm proud of my nini wewe. Pana kunieleza ati kumbe nimeparuya. Unajua mimi venye niko namna hii. Hii ndio uhai yangu. Sababu huyu mchamaa huyu venye unamuona amejaa hivi ni kilo 9.
We, sasa ndo
Akiingia kwa hii kitu hii inaitwa barungo. My friend anatembea vizuri sana. Kwanza akikutana na koo yangu wakati imenyoroka, anaanguka hata bwana.
sasa kilo 9 ndo utauzia kwa pesa ngapi?
Eh.
Yaani oh, uuzi.
Mimi siusi kuku unasikia. Hii kuku venye iko hivi ni mboka. Nikifika tu hivi moto ikichemuka tu ikipeperuka na kutanisha barungo na huyu mjamaa wanaingia pamoja. Mara hiyo hiyo kitu inatoka, mimi kama niko kwa kifuli huko inakucha bwana, mimi kwa inangoja tu.
Ehe.
Eh, hii ni mboka bwana.
Kisha utakula mboga, unakula mboga tu juu unaona sufuria na hiyo mboga yenyewe.
Angalia tu. Wewe umeona mtu umewahi ona moshi ikiwaka bila moto?
Si itawaka bila moto, lakini unga uko wapi?
Unga nimeshatafuta nimewacha kwa poma.
Sufuria. Oh.
Ukiangalia hii sufuria penye inakaa hivi inapepa korokoro tatu.
Da, ila
Natengeneza ukali yenye mtu ukisimama na mwana hii ukiangalia hata ukitupa paka inakwama katikati.
ugali kilo 3 mtu mmoja.
Kwanza hiyo nitakuwa nimekulako mahali.
Wala la la.
Lakini kama sijaonjako mahali nimetembea nikarudi tu kafu. Na niko na huyu mchama.
Mm?
Ah. Tengenezanga ukali ingine my friend, hata majirani wakikuja wanamesa tu mate. Na unajua kwangu huwezi kula kama sijakualika. Masharti yangu unamesa tu mate mpaka nimalize, alafu kama nitakuwa nimepakisha pisi ya tata ya huyu anaitwanga Siprose ndio nikupatie.
Eh.
Eh, lakini huyu mjamaa mimi na yeye ni marafiki chanda na pete bwana.
Eh?
Mimi ni Mluhya original, natoka tu hapa Bungoma.
Ya.
Shimala bandu ndio huko kwetu kabisa kwenyewe.
Shimalavandu.
Eh, ukikuja huko na unaleta uchinga yako hii kichwa itapakia huko.
Wala la.
Na uwache tamaa ya kutembea unatamani sufuria kwani wewe Mombasa hamuoni vitu kama hii?
Mimi nakwambia hivi hata yaani umeniambia nimekuhurumia. Wewe ukija Mombasa nakwambia hata utakwenda kwa
Natafuta nini Mombasa na sisi Western tuko na kila kitu, tuko na mahindi, tuko na mipopai, tuko na miembe. Eh, nini nanileta huko?
pole basi, samahani.
Eh, na upeleke usamani wako huko na uchinga na vitambaa unafunga funga kama nyanya mzee.
Ya Rabbi. Mama, tena matusi.
Nitakutusi kwa sababu venye umevaa unakaa nyanya mzee wewe. Cha uchinga yako hii na kutamani viti yenye watu wamepepa. Mnajifanya unafunga hapa na kumbe usiku wewe ndio unatafuta siprosa kwangu huko.
Kwani Siprosa ni nani huyo?